Asante sana. Asante sana. Nataka kuelewa jambo moja. Hii National Food Reserve Agency. Reserve Kiswahili chake nadhani ni hifadhi. Inaitwa mamlaka ama inaitwa nini ya hifadhi ya taifa ya chakula? Inaitwa wakala. Wakala wa nini? Hebu sema kwa Kiswahili.
Mheshimiwa Spika, ni wakala wa uhifadhi wa chakula wa taifa.
Sawa. Kama sukari ikiwa sehemu ya chakula. Kuna sentensi moja hapa umesema, maana tutakuja kwenye kutunga sheria, waheshimiwa wabunge, lazima tutunge sheria ambayo wote tunakuwa na uelewa sawa sawa. Umesema mtaongeza kifungu kwenye yale marekebisho ama maboresho ya sheria kwamba hakutakuwa na uingizaji wa sukari nchi ikijitosheleza kwa sukari. Kama huyu wakala kazi yake ni kuhifadhi nchi, kama haikuwa na gap. Kwa mfano sasa hivi si mna hifadhi ya mahindi? Kuna tatizo la mahindi hapa nchini? Tuna tatizo la mahindi hapa nchini.
Hapana Mheshimiwa.
NFRA na mahindi haina.
Inayo.
Kwa hiyo sukari tutakuwa hatuhifadhi, ila mahindi, maharage, kila kitu tutahifadhi isipokuwa sukari. Kwa sababu kama ni sehemu ya chakula, manake na yenyewe inahitaji ihifadhiwe ili inapotokea changamoto iwepo. Ama sukari ni maalumu.
Mheshimiwa Spika, logically unachokiongea ni sahihi. Kwa hiyo katika discussion tuliofanya na wenzetu wa kamati ya budget, serikali iliona kwamba ili tuweze kufika mahali kuifanya kamati ya budget kuwa na confidence kwamba, kwa sababu hofu ilikuwa ni kubwa, tukasema kwamba pale ambapo nchi inakuwa imejitosheleza, ina surplus, basi NFRA hatofanya kazi ya kuagiza, kwa sababu function tunayompa mojawapo ni kuagiza at this moment.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kwa sababu linakuja kwa sura ya kutunga sheria, nitasubiri nikiona hicho kifungu. Kwa nini? Kwa sababu kama tumeipa kazi hiyo hii hifadhi, huyu wakala wa kuhifadhi chakula, alafu vingine vyote ahifadhi isipokuwa sukari. Alafu sukari mvua itakapotokea tutasema mwaka huu hakukuwa na gap, tulijitosheleza katika soko. Kwa hivyo ndio maana kwenye ghala letu hakuna sukari. Sina hakika kama huko ndiko tunakotaka kufika. Nafikiri tunataka kwenda mahali ambapo kama ambavyo mahindi yakikosekana serikali inapeleka mahindi sokoni kusaidia bei isipande, ndivyo ambavyo inapaswa kuwa kwenye hifadhi ya sukari pia, kwa sababu huyu ni wakala wa hifadhi na anahifadhi chakula. Namuona mheshimiwa mbunge nyuma kule amesimama, Mheshimiwa Manyinyi.
Asante. Nadhani Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amesema vizuri sana kwamba ile sheria hii ambayo tunaitunga itafanya kazi moja tu, kuhakikisha pale penye gepu ina intervene. Na sasa kwa sababu saa hizi viwanda vyote vinazalisha, hatuna gepu, na sukari tani zisizopungua 70,000 ziko njiani zinakuja. Sasa NFRA wakubali waanze kutunza hiyo sukari katika hiki kipindi ambacho hakuna gepu, ili hivi viwanda viweze kufanya waweze kuendelea kuuza sukari. Maana tofauti na hapo bei yao ni kwamba itakuwa juu, ambayo ni 125,000, bila kodi itakuwa 102,000. Hii ya nje ambayo haina kodi itakuwa 115,000. Sasa ili waweze kufanya kazi, basi serikali iitunze.
Umeeleza, naam, umeeleza vizuri sana. Bei ya sukari Malawi ni shilingi ngapi mfanyabiashara? Na bei ya sukari Zambia, na bei ya sukari Kenya, na bei ya sukari Uganda ni shilingi ngapi? Yaani hapo tunalingana ama tuko tofauti na hizo nchi? Subiri kwanza, namuuliza mheshimiwa mbunge, ana taarifa zote.
Labda kama kuna mtu anataka kumsaidia. Mheshimiwa, bei unazijua za sukari?
Mimi bei ninayojua Mheshimiwa Spika ni bei ya sukari ambayo ni imported na bei ya sukari ambayo ni ya hapa nchini. Hizo zingine sina taarifa kamili.
Haya. Aha, haya, Mheshimiwa Mwijage anataka kutusaidia. Tusaidie bei za sukari Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, bei za sukari duniani hutofautiana, na huu ukanda wa chini ambao umeurefaa Malawi, Swaziland, South Africa, mmiliki wa kiwanda ni mmoja au ni ndugu wawili. Kwa sababu gani? Na viwanda vyao vimesha machua. Yaani ili unapozalisha sukari, kiwanda kinafika kimesha machua, na ndiko phase vinapokwenda viwanda vya Tanzania, ile productivity imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo ukishindana na vile viwanda utakuwa na disadvantage. Ndio maana mimi serikali hii iliwahi kunituma nikaenda kuomba zile nchi zisilete sukari kwenye nchi hii, walinituma mimi. Sasa watu wengine
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, nikwambie moja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mheshimiwa Spika, nikueleze moja.
Bei, taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, ngoja.
Nikueleze, I am coming. Mheshimiwa Spika, nikueleze moja. Niwape mfano ambao watu wanapenda kurejea. Mradi wanarejea nchi za Brazil. Brazil kwa sababu ya maturity yake sukari ndio.
Ngoja Mheshimiwa Mwijage, usiende kule mbali sana kwa sasa. Twende hapa jirani, na nimeuliza swali rahisi tu. Bei ya sukari Malawi, Zambia, Uganda na Kenya zinalingana?
Mheshimiwa Spika, ninazo.
Haya, Mheshimiwa Mwijage ameketi kuashiria bei haijui. Haya, Mheshimiwa Priscus Tarimo.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa siendi kwenye bei, lakini pale mwanzo ulipoanza kwenye kuhifadhi sukari ina kipindi cha kukaa, sio kama mahindi. Sukari baada ya kutengenezwa haizidi miaka 3. Kwa hiyo kama NFRA akihifadhi, kila baada ya miaka 2 atamwaga.
NFRA atakapohifadhi yeye atajua inaisha lini muda wake, ataitoa. Si tumeambiwa hapa mfano jamani wa Egypt wametoa, mbona tunakuwa na wasiwasi sana? Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Mheshimiwa Spika, mimi niende moja kwa moja kwenye swali ulilouliza. Kwa kuwa mimi natoka mkoa wa Songwe na ndo tumepakana na mkoa na hiyo nchi ya Zambia na Malawi. Sukari kule tunanunua 2500. Sisi Tunduma tunatumia sukari ya Zambia na Malawi. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, mimi kwa mujibu wa gazeti la East African umeuliza bei, nimeangalia hapa kwa mujibu wa gazeti la East African, naomba nisome bei za Afrika Mashariki. Nitazisoma kwenye dola alafu mtaconvert. Bei ya sukari Tanzania kwa mujibu wa gazeti la East African ni dola 2.37. Bei ya sukari Kenya dola 1.30. Bei ya sukari Uganda dola 1.35.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenisongole, ulikuwa umesimama?
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, taja bei yako na wewe, naona unawasikiliza majirani.
Ni 3,000 mpaka 3,500 bei ya sukari ambayo tunanunua pale kwetu Mbozi. Ila kwa kuongezea Mheshimiwa Spika ni 3,000 mpaka 3,500. Ila kwa kuongezea
Ipi sasa, ya hapa nchini ama wapi?
hapana, ambayo inatoka nje. Sisi kule hatutumii sukari ya Tanzania na hatuna hata wakala mmoja wa hivi viwanda kwenye mkoa wetu.
Haya, asante sana, umeshaeleweka. Mheshimiwa Msukuma.
Mimi nasema bei ya Uganda 2100 kwa leo.
Kwa pesa ipi?
Ya Tanzania.
2100 kwa pesa ya Tanzania.
Ndio.
Haya, asante. Mheshimiwa Mtenga.
Mheshimiwa Spika, sisi tunapakana na Msumbiji. Sukari ya Msumbiji ambayo inapita pale boda tunanunua shilingi 1900.
Haya, Mheshimiwa mbunge wa Kyela.
Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe.
Mimi naongelea sukari ya Malawi, tunanunua shilingi 2500 kule Malawi
Haya, Mheshimiwa, haya, asante sana.
kwa kilo Malawi.
Waziri wa Kilimo, hapa nchini sukari ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa, katika hali ya kawaida tukiacha wakati wa madhara na matatizo, mlaji wa mwisho anakula sukari kati ya shilingi, hata sasa hivi sukari ya Kagera retail price wanataka kuuza kwa shilingi 4,000. Wanauza shilingi 4,000 na risiti nilipeleka kwenye kamati ya maadili iliyonihoji juzi.
Haya, asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, narejea kwa Mheshimiwa Mwijage. Vile viwanda ulivyosema vyenyewe vimekuwa, kwa hiyo ndio maana bei iko chini. Kama hapa tumesikia Msumbiji 1900. Vile viwanda vile ambavyo vimekuwa vilikuwa vinahitaji muda gani ili tujue vya kwetu hapa kwa muda huu ambavyo tumekaa navyo, vitakapofika umri huu vitakuwa vimekuwa na sisi sukari iweze kushuka. Hebu tusaidie Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, nilipokwenda SADC na Mheshimiwa Tax alikuwepo, na waeleza Mheshimiwa Tax alikuwepo, Mheshimiwa Profesa Mkenda alikuwepo, niliomba wanipe mpaka 2025 kusudi viwanda vyangu viweze kucompete. It is in record. Mheshimiwa Tax ndiye alikuwa katibu mkuu.
Aha, kwa hiyo kwa maneno hayo nikiyachukua hayo yako ni kwamba mwakani 2025 viwanda vyetu vitakuwa vimeshakuwa, bei ya sukari itashuka. Mheshimiwa Mwijage.
Wachumi wana kitu wanaita ceteris paribus. Kama masharti yale au vigezo nilivyokuwa nimeviweka vitazingatiwa, 2025 mtakuwa mmebachua.
Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, nadhani mmepata picha. Nadhani mmepata picha. Kwa hiyo hii mamlaka yetu hii, mamlaka ya uhifadhi wa chakula ya taifa, National Food Reserve Agency, tunasubiri hivyo vifungu tutakavyovipitia kesho ili huyu wakala apewe kazi inayomstahili. Lakini pia wakati huo huo tumeshayasikia haya mawazo yote na tunaamini kama ambavyo mwenyekiti wetu wa kamati alizungumza hapa kwamba tutawasikia hawa wadau kupitia kamati yetu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Tutawasikia kupitia huko. Lakini sisi kama nchi lazima tupige hatua, na kwa kweli bunge hiyo ndo kazi yetu. Tunaposikia mambo haya na sisi tuwe tunajiweka humo. Tusijiweke kana kwamba sisi sasa kwenye mambo mengine sisi ni sehemu ya majirani, sehemu ya dunia, alafu kwenye mengine sisi sio, sisi ni kisiwa. Wananchi wote lazima watendewe haki, na bunge ndio hili hili. Wawekezaji watendewe haki, wafanyabiashara watendewe haki, na wananchi pia watendewe haki. Na kwa namna yoyote ile ambayo tutahitaji kutenda haki, hiyo ndio kazi yetu. Sasa nianze na jambo moja hapa kabla ya ili tangazo la wageni. Mheshimiwa Tarimba wakati anachangia alieleza kwamba serikali katika mswada ambao imeuleta kwetu ili tuweze kuupitia, kuishauri na kuweza baadaye kupitisha, sehemu ya 15 inayohusu Amendment of the Value Added Tax Act. Kifungu cha 93 kinasema the Principal Act is amended in section 2, manake Value Added Tax Act ndio inakuwa amended. Inasema by adding in the appropriate alphabetical order the following new definitions.
Gaming supply means a supply of gaming activities as defined under the Gaming Act. Sasa alikuwa amesema hii sehemu inatoa tafsiri ya gaming supply ambayo inaweza kuwa pengine inaingilia ile kesi ambayo iko mahakamani ambayo inauliza pamoja na mambo mengine, lakini inauliza maana ya hii gaming supply. Sasa alinipa hapa mbele niweze kupitia, sio hukumu, lakini nipitie kile ambacho kiko mbele ya mahakama kwa ajili ya mahakama kufanya maamuzi. Sasa waheshimiwa wabunge, hii sehemu bunge ni kazi yetu kutunga sheria, na kwa namna kilivyoandikwa hiki kifungu, kwa sababu kinaenda kwenye sheria nyingine, hapa hakijatoa maelezo ya ziada, maana yake hakuna namna yoyote ambayo bunge kwa kutunga sheria hii itakuwa inaingilia uhuru wa mahakama kwa maana ya kufanya yale wanayopaswa kufanya huko, ikiwa ni pamoja na kutoa hiyo tafsiri. Watakapotoa hiyo tafsiri, basi na sisi tutaitazama alafu tuone kama tutaitungia sheria. Lakini kwa maana ya kifungu hiki namna kilivyoandikwa hakitakuwa kwa namna yote kinaingilia ule mchakato wa hiyo kesi ambao uko mbele ya mahakama. Kwa nimeona nilifafanue hilo kwa sababu Mheshimiwa Tarimba lilichangia, lakini pia nilimwambia niletee ile hiyo taarifa aliyokuwa anaisema na mimi nimeipitia hapa mbele na haina huo mkanganyiko kama nilivyosema. Waheshimiwa wabunge, sasa kwa sababu taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba leo tungemaliza, ama niseme kuanzia asubuhi tulipoletewa hoja hii na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na kisha kamati yetu ya budget kuleta hapa maoni ya kamati, tumewasikiliza na michango ilivyokuwa inaenda, tulikusudia kumaliza leo mswada huu, lakini hatujamaliza kwa sababu kamati yetu ya budget yako mambo ambayo imepelekewa na serikali. Kwa nia njema tu kuna mambo ambayo wameona wayaongeze kwa sababu ya haya majadiliano ambayo imekuwa ikiendelea nayo pamoja na mambo mengine, lakini tunafahamu kumekuwa na changamoto na wafanyabiashara, na kwa hivyo serikali imekuwa ikizungumza nao. Kwa hivyo yale ambayo tunaweza kuyafanyia kazi katika kipindi hiki, serikali imeomba hiyo nafasi na sisi tumewapa. Kwa hivyo tutafanya hili zoezi la kuhitimisha kesho, Mheshimiwa Waziri atahitimisha, na kama kutakuwa na sababu ya yale ambayo yatakuwa yamekuja, basi huenda kabla waziri hajahitimisha tunaweza kutoa fursa fupi kwa mwenyekiti wa kamati ya budget kama kutakuwa na sababu. Lakini kama vile vifungu vitakuwa vimeenda vizuri na tunaona kwamba tunaweza kuelezana tu vizuri kwenye kamati yetu ya bunge zima, basi tutaendelea. Kwa hivyo tutamalizia kesho asubuhi, waheshimiwa wabunge, kwa ajili ya kutoa nafasi kwa kamati yetu ya budget kuyatazama yale mapendekezo mapya ambayo serikali imekuja nayo. Na kwa hivyo hiyo pia inatoa nafasi hata kwa yale ambayo pengine kamati ilikuwa tayari imesema humu kwamba hawajakubaliana na serikali. Hii ni nafasi pia, kama ambavyo serikali imeshasikia michango ya wabunge huku, pengine kuna mambo mengine itataka kufanya marekebisho, watakuwa wanaruhusiwa pia kufanya hivyo. Nimeona niliseme hivi ili wasiende huko wakawa wamejibana, wanaweza kuyatazama hayo, alafu kesho tutafanya kazi ya kutunga hiyo sheria. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni ambao wako nasi jioni hii. Kwanza ni wageni 121 wa Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ambao ni taasisi ya mtetezi wa mama kutoka mkoa wa Geita. Karibuni sana. Karibuni sana. Wageni 12 wa Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutoka Bunda Vijijini, mkoa wa Mara. Karibuni sana. Wageni 52 wa Mheshimiwa Condester Michael Chalwe ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ndaki ya biashara na uchumi pamoja na Shule Kuu ya Sheria kutoka mikoa mbalimbali nchini ikiwemo mkoa wa Songwe. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.